Okay, mambo vipi?
Bwana fresh.
Imekuwa vipi kuweza kudondoka mahali hapa?
Ni kwa sababu mwana ni mwanangu na alinicheki jana nikaona da, nilikuwa Bagamoyo lakini nikaona lazima nitokee. Sababu sisi ma comedian tunakuwa na umoja. Kwa hiyo inapotokea kuna jambo la comedian
Tungetegemea leo umemwandalia Mr. Mwanya vitu vingi, ungekuja na mazawadi bahati bahati.
kwa sababu mimi ni mchekeshaji, ina maana nikifika hapa ni zawadi tosha. Mwanya anapenda ni mchekeshaji na sisi ni wachekeshaji. Kwa hiyo swala tu la kuja kumsapoti Mwanya ni zawadi tosha.
Kipi ambacho kilikushawishi kuweza kuingia kwenye talent unayoifanya mpaka sasa na kinakuruhusu vipi na kupata kipato chako kinachoweza kukidhi mahitaji?
Kilichonishawishi mimi kuingia kwenye comedy ni kwa sababu pia nina kipaji na familia yangu inakubali kwamba mimi nina kipaji.
Uligundua vipi una kipaji?
Ni kwa sababu mimi nimetoka Moshi Kilimanjaro na mkoa mzima wa Moshi unategemea mimi ndo ni represent Moshi kwenye comedy. Kwa hiyo nimekuja hapa nimetumwa na mkoa.
Yaani kwenye muonekano wako kuanzia juu mpaka chini ulivyoumbika kila kitu, wewe kitu gani ambacho kilikuconvince wewe unaweza ukasema kuachana na maneno nitapeleka dhamira kwa wafuasi wangu kupitia labda muonekano, macho, sura, whatever?
Amna mimi kilicho, yani kwamba mimi sitegemei muonekano kwa sababu comedy yangu inatumia akili sana. Mimi nafanya stand up comedy. Stand up comedy ni comedy ambayo lazima uwe umesoma, lazima uwe unaandika material ambayo kwenye jamii yanafundisha na kuelimisha. Kwa hiyo comedy ninayofanya ni tuseme ni comedy ambayo natumia akili. Kwa hiyo sio kwamba nilikurupuka tu, ni kwa sababu pia ni kipaji ambacho ninacho.
Juma, nataka kujua kwanza stand up comedy na ile comedy ya series ile ambayo unafanya kwenye movie, tofauti iko wapi, ambayo unafikiri sehemu gani ambayo inakuwa tofauti zaidi?
Inajulikana tofauti ya stand up comedy na zile kuna action, cut, replay, sijui nini, mna edit, mnatia vicheko. Lakini hizi za live stand up comedy hamna chakati wala edit. Ina maana ukiitwa ni tayari ndo action. Ukiharibu pale hawezi kukukati, ndo show umekufa, unaachia wenzako. Kwa hiyo tofauti iliyopo kule ni kwamba hii ya live ni kwamba unamchekesha mtu live, ila ile ya series unatengeneza vitu vya kumchekesha mtu. Ukiona hakifai unabadilisha, ukiona hichi kinaenda, ndo kama hivyo.
Ugumu gani sana kuandaa content mpaka kuweza kuhakikisha mtu anacheka na celebrate?
Kwa sababu stand up comedy tunaongelea maisha ya binadamu. Yaani mimi nikiandika seti zinazohusu shule, ina maana mtu yoyote ambaye alishasoma shule atacheka. Nikiandika seti zinazohusu mapenzi, wote tunafanya mapenzi. Kwa hiyo ndio hivyo, haina ugumu. Sema
Content gani ambayo usha kutengeneza ukakubali watu ukumbi uliitika, ambao unaikumbuka mara ya mwisho?
mimi kwa ujumla nina show nyingi kali. Kwa hiyo sijui ni lini, yani sikumbuki, lakini kuna content moja niliongelea mvua.
Hebu tuambie, tupe.
Nilisema kwamba watu wanalaumu kwa nini mvua inanyesha da. Ulikuwa unataka inyeshe wapi? Na mvua inanyesha da, saa nyingine mvua inanyesha usiku, ni kama inawapa ujumbe wanaume kwamba kama ile mlio wa mvua ni kama oa. Unasikia? Yaani ule mlio wa mvua kwenye bati ni kama unawapa ujumbe wanaume kwamba oa. Na kuna muda unabadilisha mlio, unalia shh, mbona Aisha fresh.
Bwana ndugu yangu, hiyo ngoma iliitika ukumbi mzima.
Seti nyingine nilipiga kwamba wanawake wanapoteza sana thamani kwa kuwakataa wanaume ambao nyumbani kwao wako peke yao. Yaani unapata bahati unaunda mahusiano na wakina Junior, mwanaume ambaye kwao amezaliwa peke yake afu ana hela. Afu unakuja kumwacha eti kwa sababu eti amekaa siku mbili hajajibu message.
Lakini wewe hilo ni tatizo.
Tatizo la
Wewe mpenzi wako siku mbili hajakujibu message, what do you happen?
yaani wewe umekuja mjini, umetoka kwenu labda Kibaigwa huko labda Morogoro kuja kutafuta maisha. Umepata mwanaume anayekuhendo kwenye maisha, umwache kwa sababu ya kutokupokelea simu? Hivi ni akili? Hata kama ingekuwa ni wewe. Mwanaume amekununulia gari, eti sababu hajapokea simu ndio umwache? Utakuwa umefuata nini mjini?
Bwana, hiyo ukumbi ulikubali. Jicho tu anakubali sana jicho mwanangu.
Bless sana, leo tumekuja kufurahi. Kwa hiyo
Kwa kutengeneza tafsiri ya Love Live, tupe kichekesho kimoja ambacho kitatumalizia siku yetu.
kichekesho ni kwamba siku zote sisi wanaume tunaamini kwamba kila ukifanya mapenzi na mwanamke lazima alie.
Lakini kutokana na maisha ya daa, sisi sasa hivi ndo tunalia kwenye mapenzi.
Bado hatujaelewa.
Bwana, nani ambaye analia huyo? Wanaume ndio analia wao.
Yaani sasa hivi maisha yamegeuka. Baada ya mwanamke ukifanya naye mapenzi alie, si ndo tunalia.
Kumbe amebadilika.
Unakuta mwanamke alii, wewe ndo unalia uui.
Kuwa namna gani vipi?
Kama uui nakufa. Kwa sababu hujui vile unavyovitoa utavirudishaje.
Umeua sana, piga sana kwa time yako.
Poa, asanteni sana.
Bwana umetisha mwanangu, usiku mwema sana ndugu yangu.
Unyama, tuko tunaburudika, asanteni sana.
Wajinga hao. Wapumbavu. Sasa kwamba mimi natumia nini? Kwa maana yake naroga. Natumia dawa. Sio kweli. Mimi naomba sana Mungu kila napolala, napoamka naomba siri kubwa, we muombe Mungu afu kila kazi we jitume tu sana katika kazi. Bro, umeanza kuniona nafanya kazi toka kitambo, si ndio?
Toka Kaskazini Mix.
Na nakaza bro. Yaani msifikiri jamani kwamba kazi zinaondoka ondoka hivi hivi. Kila kazi unayoifanya inabidi ukaze, uombe Mungu. Uchawi unakuja na kuisha. Sasa mimi mbona nimeperform muda mrefu bila kudrop sana. Ndio kwanza
Steve anatumia energy gani kuwashawishi wafuasi wake kuweza kufikisha ujumbe na dhamira ya content zake anazoziandaa?
ujumbe mimi nachekesha, sio ujumbe. Ukitaka vitu vya maana umekosa. Umekosa, utaniona mjinga kwamba haelimishi wala nini. Mimi nachekesha tu.
Ni content gani Steve aliyowahi kuiandaa alafu wafuasi wake wakufurahi? Ilimpa challenge gani?
Ile Watanzania hawakuielewa kabisa. Mpaka alipotoka ndugu zangu wa damu huko kina Snoop Dogg, asubuhi tu mtu kaposti, wabongo hakuielewa. Mimi nilipa content nimeposti imekaa mwezi mzima. Ina viewers sio 7,000 tu. Siku nimelala nimeamka. Na kutina milioni. Wabongo ndo wamevagaa, si watu wa kufuata kitu kilichoondoka. Bwana we. Naangalia DM kwanza nilijua, unajua mpaka mtu anajiangalia hivi mimi ni mzima au nimekufa? Maana ukuta DM za mablutiki tu ya Tanzania, Ghana, wapi mpaka viongozi wa nchi ambao siwezi kuwataja sasa. Kwa hapa siwezi kuwataja, lakini wasanii niwataje nisiwataje?
Wasanii wataje. Wasanii wataje.
Unapenda wewe nayo unaona mazuri hayo. Ndio.
Tunaweza tukasema Steve ni kichekesho gani alichowahi kukiandaa kikaenda viral sana on digital platform zake?
Vingi sio kimoja. Vingi ambacho nimewahi kufanya kikaondoka.
Tupe kimoja.
Yaani ni wapi? Download. Yaani umesema nikupe.
Tunataka live.
Live sasa sio nzuri hiyo. Hiyo sio nzuri. Ujue siwezi kukuchekesha wakati umejiandaa kwamba ehe, nichekeshe sasa. Sasa nikuchekesha wakati umenikazia. Mimi natoa wapi hiyo nguvu? Inakuwa sio vizuri hapo.
Okay, Steve, mimi nataka nizungumzie, tumeona umeweza kukuza mtoto ambaye pia amekuwa na jina kubwa sana. Ni mara chache sana watu au mtu kuweza kumwandaa mtoto kama yule akaja kuwa na nafasi nzuri. Tumeona amechukua mpaka tuzo mbalimbali, umeelewa? Tuzungumzie kwanza, ulichukua muda gani kwenye kumtengeneza mwanao na unamwona wapi sasa hivi mtoto wako kwenye kazi ambayo umemwelekeza na anafanya?
Yule mtoto nashukuru sana Mungu kwanza naelewa, na nimechukua na mtoto mwingine wa pili. Usimfiche mtu kwanza ni
Kamatwa na matatizo ambayo yalimpata.
wewe unaona ni kweli? Labda nikuulize, wewe unaona ni kweli mimi niwe na wivu na niwe na wivu na mdogo wangu? Sio kweli. Yaani Diamond awe na wivu na Jay Melody. Haiwezekani.
Unamaanisha nini kwamba katika hizo level ulizozitaja Diamond ndani na Jay Melody ndani hapo?
Angalia hapo mwenyewe. Wewe ukweli unaujua bwana. Ukweli unaujua, unazingua una yote.
Siwezi kuwa na wivu. Yule ni mdogo wangu na tunapiga kazi, tunaonana, tunapiga story, lakini wanapokosea ambapo hata mimi nikikosea kuna mablaza ambao unajua wako juu yangu, si ndio? Kina Joti, kina nani. Wapo sisi tunapata details. Kwanza anakupigia simu kizingua kwamba mdogo wangu huku hatuendi hivyo. Hebu jaribu fanya hivi 1 2 3, unaangalia mazuri yapi, mabaya yapi, unaondoka nayo.
Ukiwa kama mwanafamilia, huenda una neno lolote lile la kuzungumzia kwa Mr. Mwanya?
Mimi namwish tu birthday na cha kumshauri tayari umri umeenda. Mwanya sasa hivi anazeeka, ni kwamba aache akili za kitoto sasa hivi, aoe, afanye kazi. Aoe, atafute watoto, aishi, atulie, apunguze ujinga kidogo, kwa sababu unaona kabisa ni mtu mzima, lakini ukifuatilia clip zake unaona kabisa huyu ni mwehu. Kwa hiyo jamani, tuseme kwamba tunamuishi kwa kuongeza mwaka mmoja, amekuwa sasa, aache ujinga, afanye vitu vya msingi sasa hivi, aoe, azae watoto, aishi. Ya, apunguze mavituko sana.
Mi kitu changu ambacho nataka nizungumze na wewe Ndaro bwana kuhusiana na mazingira ya game. Tunaona sasa hivi watu wengi wanawaangalia kwa jicho la pili, hata wale wakongwe wanawaangalia vibaya sana sasa hivi, wengine hadi wanawatupia maneno. Kuna vitu gani ambavyo vinawafunza pia kama vijana ambao tunaita new generation?
Mimi nafikiri cha kutufunza ni namna wanavyopokea. Yaani jambo la kufunza kwamba usisikie maneno ya watu. Umeongea vizuri kwamba wanatupinga kwa maneno sio nini, lakini bado kazi zinaenda. Kumbe tafsiri yake ni kwamba usije ukatishwa tamaa na watu, kwa sababu wanaokusupport wewe ni watu. Ya, kuna watu watakukataa lakini kuna watu watakupokea. Kwa hiyo hata ukatishwe tamaa vipi, don't give up, endelea kufocus, wekeza kwenye kitu unachokifanya, amini unachokifanya, kwamba kuna watu wasipokiona ila kuna watu watakiona na kitakupush, kitafika mbali zaidi.
Ndaro, nikurudishe nyuma kidogo. Kuna moja ya clip ambayo watu walikuwa wanakufananisha na mtu ambaye video zake zilivuja na Gigi. Ukaenda kabisa ukajirekodi ukasema jamani, huyu mtu mbona sio mimi? Msema unasema Ndaro ndo amehusika kwenye hili tukio. Ulifikiria nini na uliangalia nini zaidi wanda usingezungumza kwamba watu wasingeelewa?
Watu wapuuzi tu. Nilikuwa naona ni target. Jamani usi Ndaro, alafu muda huo ni kama siku mbili nyuma hivi nilikuwa nimetoka, nilikuwa nimechange hairstyle, nimeweka dread hivi. Sasa watu walivyoona zile vilasta lasta wakaona na zila, jamani huu ni Ndaro, huu ni yeye. Kwa hiyo ikabidi mimi nikafanya ile content kama tu kutania, sio kwamba nilikuwa serious sana. Nikawa natania tu ku have fun yani, ila sikumaanisha kivile.
Ndaro, turudi kwenye kazi yako unayoifanya. Mimi ni kijana ambaye nimekufuatilia kwa muda mrefu toka uko Cheka Tu mpaka umekuwa mshindi, lakini tukirudi kwenye uasilia wa ufanyaji wako wa kazi, unaonekana kwamba ni kijana ambaye una consistency ya ufanyaji wa kazi. Kwani nikupe hongera. Na pili, nataka nijue unatumia muda gani kwenye ufanyaji wako wa kazi, na tatu, nini ambacho unakiangalia kwa baadaye?
Mimi mara nyingi kwenye kazi yangu ambayo naifanya, labda kama naamua kushuti, huwa natumia siku nzima kushuti. Yaani siku nzima kuanzia asubuhi mpaka usiku labda saa 1 ile. Huwa sometimes nimeshoot clip moja tu kwa ajili ya kupandisha kwenye YouTube channel. Au tumejitahidi sana siku hiyo tumeenda speed, ni clip mbili tu. Lengo ni kutengeneza kitu ambacho chenye ubora, yani kitu chenye ubora kuliko kulipua lipua kwamba mimi ni saa 1 tu nimeweza kushoot. No. Tunajaribu kukaa kwanza, tutumie hata masaa mawili tuna discuss content ambayo tunaenda kuifanya, tunaandaa location nzuri, tunatengeneza mazingira mazuri ambayo kila mtu akishoot content yake atakuwa yuko kwenye mood, hajachoka. Mpaka unakuja kushoot content basi unakuta umetumia siku nzima. Kwa hiyo mimi natumiaga siku nzima kuandaa content.
Mimi nikupe hongera kwanza. Una creativity ambayo mimi sijawahi kuiona, na pia nimeona energy ya ufanyaji wako wa kazi. Huenda maisha ambayo Ndaro ametoka hataki kabisa kurudi huko. Huenda kuna vitu vingi ambavyo kijana ambaye yuko mtaani anakuchukulia poa poa tu kwamba Ndaro amefanikiwa. Hebu mpe elimu kwamba Ndaro ni mtu gani na focus yake kwenye kazi, kwa nini amekuwa na spidi kubwa sana.
Mimi nasema namna pekee ya kufanya kazi ni kupenda unachokifanya. Mfano mimi kwa upande wangu, mimi nafanya kitu sio kwamba natokea si maisha si ya duni sana, ndio nafanya hivi kwa sababu ni kitu nakipenda na nimekitia nguvu. Mimi hela yangu ambayo naingiza mimi kwenye sanaa, baba yangu hajawahi kula hata 100, kwa sababu ninavyozungumza mimi, mzee wangu mimi ni mfanyakazi wa serikali, sawa? Ni mfanyakazi wa serikali, anajiweza, anajimudu kwa kila kitu, na maisha mimi natoka nyumbani ni maisha ambayo natoka kwenye geti, natoka nje narudi getini. Kwa hiyo na watu wanaonijua mimi wananijua kabisa. Nafikiri hata nilivyorudi nyumbani watu wanasema huyu katoboa kwa sababu kwao kidogo wapo vizuri, kitu ambacho ni uongo. Ila mimi ninachosema kwamba ni nguvu nilionayo ya kuwekeza ni kwamba sitaki kuwa mwalimu. Mimi nilikuwa mwalimu nikaacha nikaja huku. Kwa hiyo sitaki kuwa mwalimu, nikaamua nifanye kitu ambacho mimi nakipenda binafsi. Yeah. Kwa hiyo nasema ninafanya kitu ambacho nakipenda na ndio maana nakuwa na effort kubwa sana.
Moja ya kijana mwenzio bwana, tumeona Amepublish kitu chake na kimeweza kuvunja kidogo historia hapa kati, kama kachafua kidogo kiredio. Kitendo cha Diamond kumzungumzia, kumcomment, yeye kwake imemjengea passion kubwa sana na amezungumza mengi sana mpaka ameitwa kwenye interview WhatsApp. Huenda hii umeiona, nikapata comment kutoka kwako, na pia kuna kitu gani ambacho umekiona kwa kiredio mpaka Diamond akasema hapana, ngoja niweke kitu changu hapa
No, Kiredio anapush sana. Kiredio anapush, na kama nilivyokuambia ukipenda kitu unachokifanya afu unakipush, Mungu naye huwa anaangalia effort. Wanapotaka kumbless mtu anaangalia effort yani. Kiredio tuseme tu kweli anapambana sana. Ni mtu anatafuta vitu ambavyo atatafuta tension ya Watanzania, atafanya nini? Yaani unaona anaandaa mashow yake mani, yani mtu mwenye power kufanya vitu fulani. Kwa hiyo hadi Diamond kufika ku comment kitu kama kile pale, unaona kabisa ameona ni dogo. Kifupi sisi wenyewe wasanii, sisi wenyewe ni ngumu sana ku appreciate kama kumfuata Kiredio ndugu yangu, unafanya poa sana. Ila mtu wa nje ya tasnia tunaifanya sisi ndio rahisi ku appreciate. Ila kiuhalisia yule dogo anapambana na vitu anavyofanya ni vikubwa sana. Ni mtu ambaye anashinda naye muda mwingi sana, ni mtu ambaye anashinda naye muda mwingi sana. Namuona effort zake anavyofanya, anavyopambana, anaenda kwenye maview, anatafuta content. Kuna muda anaenda kwenye chuo, anatafuta content siku nzima, anapata content na lakini hapati content ya kuposti. Kwa sababu watu wanamzingua, anafanya nini, hakati tamaa, kesho anarudi. Kwa hiyo kile kitu alistahili, alistahili sana. Yeah.
na tumpe maua yake kama Ndaro alivyopewa maua yake ya clown.
Kabisa tumpe maua yake kwa kweli. Yeah. Noma sana.
Sawa, mimi nataka la kumalizia hapa. Tuna msiba mkubwa leo, tuna celebrate ndugu yetu, lakini pia tumepoteza director mkubwa sana Tanzania, Nisha. Nadhani yeye ndo aliupa mziki thamani kwenye upande wa video na ndo director ambaye alianza kutoza hela nyingi kwenye upande wa video. Sawa, ni director ambaye aliweka thamani ya madirector wote Tanzania, wakaanza kujua kumbe watu wanaweza kulipa milioni 5, milioni 10 Nisha, lakini leo hii tunaambiwa ametutoka. Nataka nifahamu kwako kidogo, taarifa hii imekupa kitu gani na kitu gani pia unaweza ukaizungumzia?
Nafikiri sio muhimu sana, sio vizuri kuzungumzia mtu aliyefariki kwa sababu mimi sio msemaji wa familia, afu ni mbaya zaidi kuzungumzia vitu ambavyo hujapewa ruksa kuviongelea. Ila kiuhalisia tuongee tu kwamba unapokuwa unaishi lazima ukumbuke ipo siku itafika siku yako ya mwisho. Kwa hiyo lazima utengeneze mazingira ya kuishi vizuri na watu. Unaona kama Nisha kaishi vizuri na watu kiasi kwamba mpaka leo anafariki, watu inawapain, inawauma, watu wanamposti, wanalia, wanahuzunika. Ni kwa sababu alitengeneza mazingira mazuri ya kuishi na watu. Kama nilikuwa nawavimbia watu, wanaishi vibaya na watu, nafikiri leo hii watu isingewahuzunisha. Kwa hiyo inatupa picha kwamba unapokuwa unaishi, jua kabisa ipo siku itafikia utafariki, mwisho wako utafika. Kwa hiyo ishi vizuri na watu kama sisi tunavyoishi na watu vizuri.
Neno la kumalizia Ndaro, kwa kuambia wadau wako ambao nadhani pale YouTube, pale TikTok, pale Instagram wanapoteza bando lao kwa ajili ya kuangalia vile ambavyo Ndaro amewaandalia. Hebu ongea nao.
Cha kuambia tu ni kwamba waendelee kutusupport, kazi nyingi zinakuja. Kwenye Instagram waendelee kutufollow Ndaro, kwenye ma TikTok Ndaro Mjeshi, kwa ma YouTube waendelee kusubscribe, kazi nyingi zinakuja. Waendelee kutupa support tu.
Mjeshi kama mjeshi.